사부인 정
Hapo tena ni Girlfriend ikiwa katika sehemu ya tatu.
사람 포기 안 합니다.
Karibu.
못한다고요. 대물리는 게 뭐가 그렇게 중요해요? 산 사람보다 죽은 사람이 그렇게 중요해요, 엄마?
네가 사람이야 이놈아!
당신 벙어리야? 죽을 자라도 졌어? 입이 없어? 왜 말을 못하냐고?
무슨 일 있어?
아닌데요? 그런 사람 없습니다.
Hapa ndipo tulishia katika sehemu iliyopita, wakati huo wanamtafuta Chuja hawampati.
라고 했지?
Wanasema tumeambiwa nyumba ya mwisho huku bondeni, si ndio hii?
네?
아니에요.
Hamna bwana, hilo jina tulijui hapa sisi.
없어요. 모릅니다. 자,
Kwa hiyo nendeni. Kwa elini.
가세요.
Jamani, si ndio penyewe? Kwa elini.
가세요.
요즘 안팎으로 경기 안 좋은 거 거예요.
Sasa huku ni ofisini ambako Wang Yon anatakiwa kuja kuanza kazi.
알겠지만 일수록
Hapo anapewa maelekezo wafanyakazi wenzake.
한다는 거 잊으면 안 돼요. 그리고 지난번에 얘기했던
Na hii ni hoteli ya yule mwenye miwani ya familia Byonguk. Sasa Wayong ndo anakuja. Naitwa Lee Wayong.
이화영,
Lee Wayong kaja akachelewa kweli. Ndo mara yako ya kwanza kufanya kazi eh?
죄송합니다.
Samahani kwa kuchelewa.
더 길게 말 안 할게.
Ngoja nifanye kwa umakini tu kirahisi zaidi.
저는 없.
Siku nyingine ukichelewa kazi yako imeishia hapo.
알겠니?
Tumeelewana?
자, 오늘은 이상.
Haya, kwa leo ndo hivyo.
치즈.
Cheese. Anaigaiga tu bado hata hajajua mwenendo wa ofisini. Mambo yanakaa ni vipi. Siku ya kumbukumbu ya kifo cha familia ambaye alikuwa ni baba wa familia, na huyu ndiye mtoto unamuita Byunguk akiwa anamalizia malizia pale maombi. Ni familia ya Kishua, watu ni pesa zao. Sasa pale pale akawa amekuja shangazi. Hii jamani jamani, kaa pembeni. Kachelewa, kaja analia, anamkumbuka ndugu yake.
아유, 아유, 시아주버님, 지가 재작년에도
Jamani shemeji yangu, imepita sasa miaka miwili sikuwepo, hatimaye huu ni mwaka wa tatu.
그렇게 이뻐하셨는데
Jamani, ulikuwa ni mstaarabu wewe, ni mwema mno.
청이라 낯짝 보이.
Yaani jamani, wewe ulikuwa unanipa maisha hapa mjini.
아유, 아유, 인사드려.
Jamani jamani. Wewe simsalimie mjomba sasa. Piga magoti.
아, 절을 해야지.
Wewe inama.
아, 왜 때려?
Sasa mbona unanipiga? Inama nimekwambia.
아이고, 아주버님, 아주버님, 아이고,
Yaani huyu mkwe anamlilia shemeji yake, yani ni baraa tupu.
갖고, 아이고, 아주버님.
웬일로 몇 년째 안 보인다 했더니만 제사 때마다 조솔한.
Wamekuja ndani wanamsema huyo mtu aliyekuja hapa ambaye ni ndugu yake na mama wa familia.
갈비가 안 돼.
Kwa yule aliyekufa alikuwa ni shemeji. Sasa ni muda wa chakula. Anakula huyo, sio ametoka kijiji gani? Yaani hana hata aibu, hana ustaarabu.
아직 임신 소식 없.
Vipi, Yuni hana ujauzito bado?
아유, 아주버님이 얼마나 상심하실꼬.
Jamani. Kama shemeji angekuwepo, yani haya mambo yote yasingefikia huku.
그 때문에 시가 발
Sasa hii si aibu jamani, mrithi atapatikana nani tena sasa kama utayu hajazaa bado?
아예 없는 것도 아니지요.
Mimi na mawazo.
아촌도 정치 집안이시잖아요.
Inabidi muende kumpeleka kwa wataalamu. Oya.
싶은 말씀이 뭐예요?
Unataka kuongea nini kwani?
아, 내
Nachotaka kusema ni kwamba mbona unaniharibia mizuka leo huku ndani leo vipi?
네. 어떻게 우리 집
Unaongea sana ndani ya nyumba.
남자 얘기 꺼내시려고 그래요?
Kulikoni?
예, 우리 병국이가 50이
Kwa unataka yani mwanamke huyu aachane na mwanamke wake alionaye sasa hivi, aende atafute mke mwingine.
아, 지금 새댁이 문제. 아, 새댁이 애기를.
Anasema sasa inabidi afanye hivyo.
내 지금 무슨 소리?
Wewe unaongea nini?
어디서 뭔 소리?
Hebu jiangalie.
형님,
Dada. Nachotaka kusema ni kwamba kwa ajili ya kusaidia familia na ukoo wa Jong.
집안을 위해서 아기가 자궁암에 걸려
Tetesi huko mtaani zinaendelea kwamba Yuni hatopata mtoto kamwe kwa sababu ana kansa.
그러니
Kansa ya saratani kabisa.
를 잊자는 건데.
Hawezi kufuata kuwa na familia huyu.
누가 그랬을 때?
Wewe unaongea ujinga gani wewe? Kaa kimya.
자네 속셈을 내가 모를 줄 아나?
Hivyo nafikiri ndio unatakiwa kuongea ongea maneno ya ajabu ajabu mbele ya familia na watoto hivyo.
재산을 얻겠다 그.
Hebu angalia kile ambacho nakiongea bwana.
아이고,
Shangazi nafikiri anajali basi.
한 사람 잡네.
Wewe unanizuia mimi cha kusema?
내가 과거 막 놀던 게 팬네라고.
Kwa sababu mimi na historia mbaya, basi nikiongea hapa unanichukulia namna gani ile?
아이고 여보,
Jamani mume.
당신 죽고 나니 완전 낙동강.
Kaanza kulalamika tena. Jamani wananichukulia poa eti mimi.
여보.
그만들 하시게.
Wewe kaa kimya.
그 종갓집 재산들
Unaona unaropoka ropoka tu hapo unatusababishia mwisho wa siku chakula kinajaa mate.
그렇지 않아도 오늘은 매듭 지어야겠네, 질부.
Inabidi ile swala tuimalize tena mara moja kabisa, na leo yawe mwisho.
아무리 요즘 세상에 가문이니
Hapa inabidi tufuate utaratibu wetu wa kifamilia kama kawaida.
무지랭이들이 떠들
Hawa watu ambao wanajiingiza ingiza katikati hawa watu wajui ni pati ya familia, lakini tutaki mawazo mengine mengine.
대를 이어야 하는
Hivi ni kweli kabisa Yuni hawezi kupata ujauzito?
게 사실인가?
Mzee aliuliza.
말해보게.
Naombeni mniambie tena, mniambie ukweli.
아닙니다.
Hapana, hizo ni story tu.
다 쓸데없는
Mama mkwe alimtetea mkwe wake.
소문을
Anasema mbona ana uwezo, hata usio na wasiwasi.
분명히
Hawa watu wawili muda si mrefu watapata mtoto.
낳고 말고요.
Watapata.
담배 연기
Muda wa kazi ukawa umeisha. Huyu ni Wangyong anarudi nyumbani sasa, akiwa ametangulia mbele hatua kadhaa. Sasa kugeuka nyuma, anasikia mtu anaimba. Alikuwa ni mama, ndo anatoka klabu. Yaani zile pesa ambazo alimwachia kwa ajili ya kutengeneza chakula na maemezi na jinsi ya kuandaa utaratibu wao wa kitamaduni wa siku ya kumbukumbu ya watu ambao wamekwisha tangulia mbele za haki, ile hela akaenda kuitumia klabu, kajivinjari, kanywa na pombe.
날 그 자리에서 참
Karudi yuko mizuka mingi kweli yani. Anaimba nyimbo. Oh.
이화영이 우리 딸
Mwanangu. Ah, jamani binti yangu wewe.
고생이 많지.
Kikweli umepitia wakati mgumu leo. Pole.
엄마 술 먹어.
Mama, umekunywa pombe? Kunywa pombe?
아니,
Hamna? Kidogo tu.
아주
Nakunywa kidogo.
오늘 오빠 기일인 거 잊었어.
Umesahau kama leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha mtoto wako? Nimekupatia pesa asubuhi ili uandae chakula kwa ajili ya utamaduni wetu.
이라도 차리라고. 엄마,
Mama,
엄마 도대체 왜 이래?
mama una nini lakini?
그 꼬랑 5만 원
Kwani sasa ndo big deal hiyo pesa yenyewe shilingi 50,000 tu?
그만이지 무슨 제사
Niandae chakula kwa ajili eti ya mtu aliyekufa?
죽은 총각 귀신 된 놈한.
Yaani mtu amekufa wa nini sasa? Mama una nini wewe? Mama amekuwa ni paswa kichwa ndani ya familia. Hivi kweli ni mamangu kweli?
어떻게 불쌍하게 죽은 자식 제사밥도 안 돼?
Nimekuambia uandae chakula kwa ajili ya mwanao.
내가 제사밥이라도 차려주면 우리 동현이
Sasa mimi nimwandalie chakula? Yaani kweli Dongyoni nimwandalie utafikia atarudi kwenye uhai tena?
앞에 낯짝이라도 한번 보여준대?
Mimi ndo mama yake. Atakuja kujionyesha mbele ya sura yangu.
동현에게 꺼내지.
Usimtaje hapa huyo mtu. Sitaki nisikie tena.
인생 망친.
Ameharibu maisha yake kwa sababu ya girlfriend kake.
너 위해서 제사밥 네가 있냐는 네
Sasa anatakiwa yeye kufanyiwa sherehe kweli? Mtu gani huyo? Usiniambie habari hizo mimi.
나는 아들 낳은 적 없다.
Mimi sijajifunguaga hata mtoto wa kiume.
야?
Umenielewa? Mimi ninaye wewe na mdogo wako. Mama akaingia ndani hata na habari ya kujali kabisa kuhusu familia. Mjomba naye kumbe alikuwa anasikilizia tu hapo mlangoni. Huyo ni ndugu yake, dada yake kabisa. Kaja nyumbani amelewa. Wanamtia huzuni na simanzi sana kuona Wayong anafanya juu chini kutafuta pesa, lakini mwisho wa siku pesa zinatumika vibaya.
원래 처녀 총 다 아니까 그러는 거지.
Anasema amefanya hivyo kwa sababu mama yako alikuwa anajua anachokifanya. Sasa wakati wametulia pale, wanasikia ndani mama analia, anamlilia mwanae ambaye alikuwa amemkataa hapa nje.
동현아! 너 새끼!
Yaani mama ni mswazi hatari. Hayo ni majira usiku sasa. Huku ni katika familia ambayo anaishi Yonia, ambapo inasemekana kwamba hawezi kukamata ujauzito kutokana na hali yake.
이 자궁암에 못 갖는다는 게 말해보.
Ana ugonjwa hiyo kansa. Alivyoyakumbuka hayo maneno, akaja kuwagongea hodi usiku huo.
어머니.
Mama, mama mkwe.
너희 둘 이혼해라.
Nyie peane talaka. Nini?
못 들었냐?
Hujanisikia anachokisema?
이혼하라고.
Mpeane talaka. Talaka. Kibo. Mama kaibuka na nini tena hiki? Usiku usiku. Kwamba wapeane talaka. Kisa Yoni hawezi kupata ujauzito.
정 사장도 내가
Ilikuwa ni sehemu ya tatu, tukutane katika sehemu ya nne.
이혼 못한 뭐가 그렇게
A girlfriend, I go by the name of Tadi.
중요해요, 엄마?
네가 사람이야 이놈아!
당신 벙어리야? 죽을 자라도 졌어? 입이 없어? 왜 말을 못하냐고?
무슨 일 있어도 손잡고 말 거야 이놈. 처벌도서라도 우리 병국이 자식 낳게 하고야 말 거니까.